Kama ilivyo ada kwa Waislamu kila ifikapo siku ya Idi, kuwatembelea ndugu jamaa na marafiki kwa kujuliana hali kiafya. Jamiatul Akhlaki Islamia JAI wameona ipo haja ya kusherekea sikukuu ya Idi la Adha kwa kuwajulia hali na kuwatembelea wagonjwa wa ukosefu wa akili waliopo katika hospitali ya Kidongo Chekundu mjini Zanzibar, pamoja na kuwagaia sadaka ya vinywaji ili kuweka sawa na watu wengine wasio na ugonjwa huo. Yameelezwa hayo na mjumbe wa jumuiya hiyo Hubali Mfaume. Amesema jumuiya ya JAI ina kazi kubwa na lengo lake kuu ni kushughulikia wagonjwa pamoja na Waislamu wasiojiweza ili kuwaweka katika hali ya usawa. Aidha, amewaomba Waislamu na taasisi zenye uwezo kuweza kuendeleza zoezi la kuwasaidia wasiojiweza.
Tunakwenda kutizama wagonjwa kwa kila siku. Mgonjwa tunamshughulikia yule mgonjwa alokuwa hana wenyewe, ni mgonjwa alokuwa anaweza kuja akaokotwa, mgonjwa anaumwa mwenye matatizo yalokuwa matatizo yake family anayo, lakini ile family haimshughulikii, haimjali, haimbali. Ikiwa family anayo lakini hawamshughulikii, tunaifuata family yenyewe. Ile family yenyewe tukishaifata inakuwa tunaunga ule udugu. Tukishaunga tunasikiza matatizo ya huku, tunasikiza na matatizo ya huku, tunayashughulikia, alafu tunaungana pamoja. Ikiwa kuna mchango wa dawa yule mtu, wao wanatoa pesa na sisi tunatoa pesa. Kaja maiti wa kuslimu, tunamzika yule maiti wa kuslimu. Ikiwa mwanamume anashughulikia wanaume na sisi tunakwenda. Ikiwa mwanamke tunashughulikia wanawake. Tuliomba muda mrefu tuje hapa, viongozi wetu na sisi tuliokuwa wa chini tuwe tushikamane kwa ajili ya uwezo wetu, tuwe tunashikamana kwa wafadhili. Licha ya wafadhili, tumuombe Allah subhana wa ta'ala usiku, tumlilie Allah atupe uwezo, atupe msaada, tupate tuwasaidie ndugu zetu Waislamu wenzetu. Hamna mgonjwa wako, ndugu yako, rafiki yako, na sote ni Waislamu, baba mmoja mama mmoja, hata kwa kabila nyingine. Maanake hatuchagui kabila wala dini wala insi wala mkubwa wala mdogo. Allah katuchagua sisi kwa ajili ya kushughulikia wagonjwa.
Kwa upande wao, wauguzi wa hospitali hiyo wamesema bado jamii haina mwamko wa kushirikiana baina yao, pamoja na kuitaka jamii kuacha tabia ya kuwabagua, kwani wagonjwa hao wana haki kama watu wengine.
Kwa jina naitwa Rashad Omar Hamad, ni muuguzi katika hospitali ya Kidongo Chekundu ama hospitali ya Mental Hospital, hospitali ya wagonjwa wa akili. Hospitali yetu inalaza wagonjwa wa akili wakiwemo wa kike na wa kiume, lakini pia vile vile kuna vitengo mbalimbali kama kitengo cha watu wa psychology, watu wa ushauri nasaha, pia vile vile kuna kitengo cha watu wa ustawi wa jamii. Changamoto ambazo tunakumbana nazo katika kazi zetu, kwanza kabisa ni katika upande wa familia ama katika upande wa jamii. Unajua jamii hivi sasa kidogo inawatenga hawa wagonjwa wa akili, kwa maana tayari mtu akishakuona ameupata huu ugonjwa wa akili anaonekana kwamba yeye hana tena thamani katika jamii, kitu ambacho si kweli, kwa sababu ugonjwa wa akili anapotumia dawa inavyotakiwa anakuwa anarudi katika hali yake ya kawaida na anakuwa na mchango mkubwa katika jamii. Ila jamii inakuwa inawatenga wagonjwa wa akili kwa sababu ya ugonjwa wao unakuwa hawana thamani. Ila wito wetu kwamba wao wagonjwa wa akili tusiwadharau na wala tusiwakebehi, kwa sababu wana mchango mkubwa katika jamii. Lakini pia vile vile katika changamoto nyingine, unapokuja kulaza wagonjwa wa akili hapa, baadhi ya jamaa zao wanakuwa hawana ushirikiano mkubwa na hospitali. Wanahisi kwamba tayari mgonjwa ameshaletwa kule, imekuwa kama ni sehemu ya kuwatupa, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo tunakuwa tunawashauri pia na wao kwamba wakishakuwaleta wagonjwa wawe na mashirikiano mazuri pamoja na hospitali, pamoja na mgonjwa pia anapotoka nyumbani.
Kwa jina naitwa Bahati Hamisi Vuai, ni muuguzi wa afya ya akili. Mashirikiano yanakuwa ni madogo sana, kwa sababu baadhi ya jamii wagonjwa wanakuwa kishakuwa ni mgonjwa wa akili, hakuna ushirikiano au na maamuzi. Anaweza mgonjwa akakuletea hapa, yeye asipite kabisa. Si hapa tunapigwa, ameshawahi kutafunwa, Shanielewa, kutokana na mgonjwa vipi umcontrol, umdhibiti. Hizo ni changamoto kusema kweli kwa staff wengi tunazipata. Mimi naomba kwa serikali au kwa taasisi ya husika, naomba watupigie jicho sana kwa sehemu ya afya ya akili. Watuone macho makubwa sana katika hususan afya ya akili, kwa sababu tatizo hili sio la mmoja. Wala si kama linahusu labda kwa familia fulani. Hili halina mkubwa, halina mdogo, halina mkubwa nini mtu mzima au yani mtu wa makamo. Ni changamoto ambayo maradhi haya katika mazingira yetu ya tunayoishi. Kwa hivyo wakati wote mtu anaweza akapata huu ugonjwa. Tunaomba labda tusiwabague. Tusiwakatishe tamaa katika maisha yao, tuwe pamoja, tuwape ushirikiano na wao wapewe maamuzi, tuwalee vizuri. Lakini mtu anakuja na mgonjwa wake tena anakuwa kama mwezi hapiti, inakuwa sio vizuri. Kwa sababu mgonjwa ukimweka katika hali kama ile anachukua maamuzi mengine, ndio utasikia mgonjwa kajinyonga. Tukimtenga mgonjwa hatuna mashirikiano naye, anajipa udhaifu, anajua mimi si lolote si chochote, hiyo inakuwa haiwezekani.
Hamida Mohamed, Riyadh TV.